Alipuliziwa akawa nafsi hai na akawa na makao yake pale kwenye bustani. Na hapo Mungu alikuwa akimtembelea. Mungu anatembelea watu wenye makao yao. Mungu anamtembelea mtu kulingana na nafasi aliyomweka. Kwa jina la Yesu, hapo ulipokaa. Pengine akili yako bado iko kwenye dini ulizozaliwa nazo. Yesu akasema huwezi kutia divai mpya. Sasa lazima kiliba kiwe kipya, kwa sababu unachosikia ni kitu kipya. Kwa jina la Yesu na kukomboa viti au makao ya watu katika ulimwengu wa roho. Sasa hivi kila mtu awe na position yake ya kiungu. Kila uliyeondolewa kwenye position yako, nikiwa nimesafiri au kabla hujaja hapa leo, lazima urudi kwenye hiyo position yako ya kuona maono, ya kuwa na future kubwa. Kila diversion ya kipepo iliyotengenezwa kwenye maisha yako ili kupindisha uende mwelekeo usio na baraka, wengine mlipindishiwa shuleni, mlitakiwa kuwa watu fulani, mkaugua, mkaenda kwenye mwelekeo usiokuwa wenu. Kila kitu lazima kinyoshwe leo. Kesho ni siku nyingine. Leo, leo. Wengine mlitakiwa kuolewa na watu fulani, shetani akadiverge mambo. Father, in the name of Jesus, let your power come down. Let your power flow. Let your power take control. Kila kitu leo kikawe sawa katika jina la Yesu. Mtu anarudi katika asili yake. Yaani kama una madudu leo yakawe formatted na urudi kwenye hali yako ya kiungu. Kama shetani amepindisha maisha yako kupitia magonjwa, kwa jina la Yesu, kwenye hicho kitu ulichokaa, naruhusu nguvu ya Mungu ianze kupita kuanzia miguu yako, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo kanyaga, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipoweka miguu yako, hapo ulipoweka nyayo zako, hapo ulipoweka nyayo zako, hapo ulipokaa, hapo ulipokaa, hapo ulipokaa, kila mmoja yeyote amepindishiwa maisha yake, ameondolewa kwenye position, amewekwa mtu mwingine kwenye hiyo position, amekaa pepo kwenye position yako, amekaa jini kwenye position yako, amekaa mchawi kwenye nafasi yako, amekaa nani kwenye kiti chako, amekaa bibi yako kwenye kiti chako, amekaa babu yako kwenye kiti chako. Leo lazima atoke hapo. Power, nguvu ndio itaamua na inaamua sahihi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza ukombozi wa makao, wa nyayo, wa position, wa nafasi katika ulimwengu wa roho kama ilivyokusudiwa, kwa maana imeandikwa, mapenzi yako Baba yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa jina la Yesu nasema mapenzi Zao. Wengine hawaoni maono kwa sababu shetani amewaondoa kwenye nafasi zao. Narudisha! Narudisha! Kwa jina la Yesu, rudi, rudi, rudi kwenye position yako, rudi kwenye utajiri wako, rudi kwenye nafasi yako, rudi, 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 rudi kwenye bustani yako, rudi kwa jina la Yesu Kristo, rudi kwenye nafasi yako mwanadamu, rudi kwenye nafasi yako mwana wa Mungu, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye position yako. Nanyosha kila palipo diversion, nanyosha kila palipopindishwa, waliopindisha kwa uchawi, waliopindisha kwa magonjwa, waliopindisha kwa kuolewa, waliopindisha kwa kuoa, waliopindisha kwa uchawi. Nao nasema sasa, nasema sasa hivi. Wengine mliolewa kwa kurogwa, hiyo ilikuwa ni mpango wa shetani ili apindishe ndoto zako. Haijalishi, nasema leo kila kitu kinakuwa normal. But the power of Jesus, kama saka bakushekete rakapako, anza kurudi kwenye nafasi yako, anza kurudi, anza kurudi, anza kurudi kila ulipoondolewa, kila uliyeondolewa kwenye nafasi yako. Pengine kwenye nafasi yako kulikuwa na kila kitu, shetani akakuondoa akaweka watu wake. Nasema kwa jina la Yesu, leo nanyosha mapito ya watu, leo nanyosha maisha ya watu, leo nanyosha njia za watu, leo nanyosha makao ya watu, leo nanyosha. Nguvu ya Bwana inaanzia hapo ulipo, ianze ipite kuanzia nyayo zako, kuanzia miguu yako, kuanzia miguu yako, kuanzia miguu yako, kamatwa hapo ulipo, kuanzia miguu yako, kamatwa hapo ulipo, kamatwa hapo ulipo, kamatwa hapo ulipo, kamatwa hapo ulipo, rudishe kwenye nafasi yako. Roko sheke, nguvu ya Bwana ikamate mtu, ikamate mtu aliyepindishiwa maisha. Wengine mlipindishiwa maisha, walikusudia muwe wachawi, mimi nasema huyu mchawi. Walikusudia uwe mganga, nasema huyu mganga. Walikusudia uwe kahaba, nasema wewe sio kahaba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uchawi nyamaza kimya. Watu warudi kwenye nafasi zao, watu warudi kwenye nafasi zao, watu warudi kwenye kazi zao, watu warudi kwenye ndoa zao, watu warudi kwenye mafanikio yao. Rudi, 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 rudi kila uliyeondolewa. Inatendeka sasa hivi, sasa hivi inatendeka. Nimeshasema inatendeka sasa hivi, inatendeka sasa hivi, inatendeka sasa hivi. Unaishi maisha ambayo hukutakiwa, unaishi maisha hukutakiwa. Kuna bibi yako amepindisha maisha yako, kuna babu yako amepindisha maisha yako, kuna mchawi fulani amepindisha maisha yako. Alikushika kitovu ukiwa mdogo, alikushika kitovu ukiwa mdogo, alikushika kitovu ukiwa mdogo, alikushika kitovu ukiwa mdogo. Nasema nanyosha leo, nanyosha maisha yako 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 leo, nanyosha mambo yako leo, nanyosha siku zako leo, nanyosha majira yako, nanyosha leo. Na wananijua vizuri wachawi na mapepo. Naagiza nguvu ya Bwana ianze hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipokaa, hapo ulipokaa, hapo ulipokaa, naombea makao yako kwa jina la Yesu. Hapo ulipokaa, miujiza ianzie hapo hapo ulipokaa, maajabu yatokee hapo hapo